Karibu katika shule ya Biblia leo tarehe 31 Januari mwaka 2021. Tuko katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 14 tunaendelea nayo. Leo ni wiki ya tatu katika mlango wa 14. Yamkini tutaendelea mpaka wiki ijayo kwa sababu mlango wa 14 bado na mambo mengi sana kujifunza. Lakini tutaanzia mstari wa 16 kama tulivyosomewa leo na tuliona kabla ya hapo. Huu mlango ni ule ulioanza akisema msifadhaike mioyoni kwa sababu mnamwamini Mungu na pia niamini na mimi, akisema yeye Yesu Kristo mwenyewe. Na akasema sababu nyingine ya kutokufadhaika mbali na kumwamini yeye na kumwamini Kristo, nyingine ni kwamba anaenda kuandalia mahali. Wote tunajua kwamba maisha ya mwanadamu duniani ni ya muda mfupi. Kwa hiyo kile kitendo kwamba tuna mahali pengine tunapoenda pa milele pa kudumu, basi inatuongezea kutokufadhaika moyoni. Na tukaona sehemu ya pili, sehemu kubwa tukaona Kristo anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Tuliona kwamba kumpenda Mungu hakuna kitu kingine unaweza kusema kwamba ninampenda Mungu. Leo hii watu wanajifanya kumpenda Mungu kwa maneno. Anakuambia nampenda Mungu sana, nimeokoka nampenda Mungu. Lakini hazishiki amri zake. Na huwezi ukazijua amri za Mungu bila kulisoma neno la Mungu. Na nilitoa mfano, nikasema kuna mtu si ni mmoja si ni wangapi, alikuwa ananilaumu eti nilikosea kulingana na maneno yake kwenye mtandao. Nilikosea kufundisha somo neno nasema kama hujasoma maneno yote ya Mungu basi usihubiri. Yeye anaamini kwamba ukishashika vimistari vyako viwili vitatu Zaburi ya 23 basi umemaliza kazi ya Mungu. Umeelewa kila kitu. Lakini sio kweli. Kristo anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, na amri za Mungu zimeanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Amri za Mungu, na sehemu nyingine akasema hapana, sio amri, ni neno. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Sehemu nyingine akasema mkinipenda mtalishika neno langu. Huu ni mlango wa 14 mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mlango wa 14 mstari wa 21 akasema mkinipenda mtayashika maneno yangu. Sehemu nyingine akasema mlango wa 14 huo mstari wa 23 akasema mtu asiye mstari wa 24 mtu asiyenipenda hayashiki maneno yangu. Kwa hiyo maneno kama hayo huhitaji kutafuta maelezo mengine, yako wazi. Kumpenda Mungu ni kuzishika amri. Leo kuna makanisa nini karibu makanisa yote ukisema kuzishika amri za Mungu ni kama unawatukana. Wanakuambia hatuko chini ya amri. Sasa unajiuliza ni Kristo yupi ambaye wanamtumikia ambaye sio aliyeandika mlango wa 14 wa kitabu cha Yohana. Ni kutokuelewa maandiko na ni kujipoteza. Unaweza ukajifurahisha. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha tuende pale kidogo ili kusudi tuwe tunajua kwa nini tunachukua muda kujifunza maneno ya Mungu kiasi hiki. Anasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango ule Wathesalonike wa pili, samahani, mlango ule wa pili ule mstari wa 11 anasema hivyo. Wathesalonike wa pili 2:11 anasema kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kuna mtu unakuta tu anajifurahisha furahisha, anafikiri ndo anamtumikia Mungu. Kuna wengine anaamka asubuhi anaanza kupiga kelele Bwana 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 Bwana. Mungu anasema usifanye hivyo, lakini yeye anajifurahisha hivyo. Ni kujifurahisha. Kulingana na Mungu unaweza ukajifurahisha, lakini baadaye anasema utahukumiwa kwa sababu ulikuwa unafanya vitu vyako ambavyo sio vya Mungu. Kwa hiyo njia sahihi ni kuyasoma maneno yote ya Mungu. Kristo anasema na kuyashika. Na kuyashika. Kuyasoma alafu tusiyashike ni hatua ya kwanza, lakini ya pili ni kuyasoma na kuyashika. Sasa tutaendelea sehemu ya tatu ya leo na kuanzia mstari wa 16 pale anasema tusome hoja tuone pata ya kwanza hapa anasema inasema Roho Mtakatifu mfariji tunaye siku zote. Kristo alipokuwa ni kama alikuwa anawaga wanafunzi wake, alikuwa anatuaga hapa duniani katika mwili. Lakini anasema nitawaachia Roho Mtakatifu ambaye mtakuwa naye siku zote. Yaani yupo kila wakati. Ulale, uamke, ufanye chochote, Roho Mtakatifu yupo. Tusome mstari ule wa 16, Biblia inasema Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. By the way, naomba hapa hajatumia neno msaidizi. Msaidizi ni mtu ambaye wewe ndo unatenda, yeye ni kama ni nyongeza tu. Msaidizi ni nyongeza tu. Lakini Biblia King James hajatumia neno msaidizi. Biblia King James imesema mfariji, comforter. Na Biblia ya Kiswahili ya zamani ilikuwa inatumia Roho Mtakatifu, alikuwa anajulikana kama mfariji, ndio sio? Lakini siku hizi amebadilishwa jina, anaitwa msaidizi. Yaani nataka kukuambia kwamba unajua msaidizi unaweza kufanya kitu kwa umesaidiwa au lakini kwa sehemu kubwa unajitosheleza. Lakini Yesu anasema bila mimi ambaye ndio Roho Mtakatifu wa Kristo, anasema hamwezi kufanya jambo lolote. Sasa mtu ambaye yuko kama ni nafsi ambaye bila yeye huwezi kufanya kitu chochote, huwezi kumuita msaidizi huyu. Huyo ndo anaongoza yote. Kwa hiyo jina lake naomba uondoe neno msaidizi, aitwe mfariji. Na Kristo alikuwa yuko anawafariji wanafunzi wake. Kwa sababu anasema sasa hivi mna huzuni. Anasema duniani kuna huzuni, tunaona. Duniani kuna taabu lakini jipe moyo. Kwa hiyo tunamhitaji mfariji kuliko huyu anaitwa msaidizi. Msaidizi maana yake anakuja tu kukuongezea ongezea, lakini unaweza kumtumia, unaweza usimtumie. Mtu tu anakusaidia saidia tu. Kwa hiyo sio jina lake, ni mfariji. Kwa hiyo mstari wa 10 anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa mfariji, mimi nitatumia neno la kweli, mwingine ili akae nanyi hata milele. Leo hii kuna watu wanaona dunia wanakwambia dunia Mungu ameiacha. Inajiongoza tu. Kweli dunia ina tutaona baadaye. Kiongozi wa dunia, mfalme wa dunia hii ni shetani. Lakini kwa watu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu yuko nao ulalapo uamkapo popote unapoenda. Anasema atakuwa na ninyi milele. Anaendelea, ndiye Roho wa kweli. Hiyo ndo Roho wa kweli anaenda anamuita ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mwamtambua maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kulingana na neno la Kristo, Roho Mtakatifu makazi yake ni ndani yako na ndani yangu mimi. Kwa hiyo dunia haiwezi kumuona kwa sababu anakuja kupitia kwenye mlango wa Kristo katika maisha yetu. Kwa hiyo anasema kidunia haonekani. Kwa hiyo anasema anakaa nasi siku zote na anakaa ndani yetu. Na tumeona dunia haimtambui. Leo hii Roho Mtakatifu anayehudumu katika hayo yanaitwa makanisa. Na ninasema hivyo kwa sababu ndicho chanzo cha watu wanapopotea. Anaenda anaambiwa habari za Roho Mtakatifu, anakuambia haya yanaitwa makanisa ya kiroho. Roho Mtakatifu. Tuangalie tabia za huyu Roho Mtakatifu. Ni hizo ambazo tunaambiwa na hayo makanisa yanaitwa ya kiroho. Pentecost, kwa maana kwamba ndio ile siku ya Roho Mtakatifu aliposhuka kwa wale mitume wa Kristo. Sio maana yake hata kidogo. Roho Mtakatifu, tuende katika kitabu cha tuangalie tabia zake kidogo, na kwa sababu tumemuona lakini ni somo la kujitegemea. Tutakuja kufundisha habari za Roho Mtakatifu kwa mfululizo. Yaani ni Jumapili hii na nyingine na nyingine, lakini tuiguse hapa. Roho Mtakatifu habari zake za kwanza zinapatikana sehemu nyingi, lakini twende katika Yohana mlango ule wa 10 na twende Yohana mlango wa 3, samahani. Twende mlango wa 3. Tusome mstari ule wa 8. Yohana 3:8 anasema hivi. Yohana 3:8 anasema upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui utokako wala uendako. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Roho huyo huyo Mtakatifu. Kwa hiyo kulingana na Kristo, alikuwa anafundisha Nikodemo, anafundisha wewe na mimi. Roho Mtakatifu mambo yake hayaonekani, yanalinganishwa na upepo. Leo hii watu wanataka kuona nguvu za Roho Mtakatifu kwa misisimko, kwa kurukaruka, kwamba hapana, ni upepo haurushirushi. Alafu anasema yumo ndani. Sasa jiulize, kitu kimo ndani kimefungiwa, utakiona kikiwa nje tena? Labda kama una nyumba ya kioo. Lakini kitu kisha kuwa ndani manake hakionekani.
Tutaendelea kuona kuna matendo na ya Roho Mtakatifu yanaweza kaonekana nje, lakini sio hayo ambayo watu wameaminishwa au wamefundishwa. Hem tusome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 14, kuna habari za mambo ya Roho Mtakatifu pale ya kutosha tu. Wakorinto wa kwanza 14 anasema mstari, tusome ule wa 19. Leo hii watu wanakuambia, watu wameaminishwa hivyo kwamba mtu mwenye Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anajua kubweka bweka. Amejawa na Roho. Ni uongo wa wazi wazi. Tuliwahi kuigusa wakati tunafundisha Wakorinto wa kwanza mlango wa 14, lakini turudie pale. Mstari wa 19 kwa mfano anasema lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Leo hii wanakuambia ukinena kwa lugha ndo nguvu za Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linatuambia hatutaki kufanya hivyo, na analinganisha na mtu ambaye ananena maneno matano kwa akili zake, kwa ufahamu wa kawaida, kwa maelezo, kwa kusoma neno la Mungu, kulinganisha na mtu atakaye bwabwaja maneno 10,000, anakuambia huyo ni magarasha tu. Hivi ni nani ambaye anapenda kuwa na magarasha katika kama angekuwa anacheza karata? Wewe una maneno 10,000 yote hayana faida. Lakini ndio watu wanayotafuta. Sasa unajiuliza mtu anapata wapi ujasiri wa kupingana na neno la Mungu kiasi? Anakuambia baba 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 baba. Yaani unashindwa kuelewa ni nini. Unaweza kufikiri labda ni gari nimeshindwa kupanda mlima. Anaweka gia kwanza inashindwa, ya pili inashindwa. Sasa kulingana na neno la Mungu anasema ni vizuri tunene maneno, na anafafanua. Anasema tulikuwa tunasoma mlango wa 14 mstari wa 19. Hem tusome kuanzia mstari wa 22, anafafanua zaidi, anasema basi hizi lugha ni ishara si kwao waaminio bali kwao wasioamini, lakini kuhutubu, ambao ndo kuhubiri kama hivi tunachofanya ndo kuhutubu kwa na kuita, si kwa ajili yao wasioamini bali kwa ajili yao wanaoamini. Kanisa linatakiwa lijawe na watu walioamini. Anaweza katokea mwingine asiamini, lakini sio kikao chake. Ni kama utake hivi, unaweza ukiwa na darasa. Darasa linatakiwa liwe na watoto wanaojua kusoma au wasiojua kusoma. Wanaojua kusoma, si ndio? Ukiwa na darasa limejawa na watu wasio kusoma, ujue hilo darasa halikufanikiwa chochote. Kwa hiyo wanatakiwa waje hawajui kusoma mara moja wajue ndani ya ule mwaka wa kwanza tayari wanajua kusoma. Kwa hiyo nakwambia ikitokea mtu akanena kwa lugha, na maana yake imeelezwa vizuri sehemu nyingine. Ikitokea mtu akanena kwa lugha, basi azifanye kwa watu ambao sio wa kanisa. Kanisani wanene, wahubiri. Kwa sababu kama kuna kunena kwa lugha, kwa mfano siku za kina Paulo na kina Petro walinena kwa lugha kama ishara kwa watu wasioamini na hawakuwa kanisani, walikuwa nje. Walikuwa wamepeleka injili. Walinena lugha mpya na zinajulikana zilikuwa lugha 17. Sasa hata hizi wanazozinena hakuna lugha hata moja iliyowahi kujulikana. Ni maneno yanayobwabaja na hakuna anaweza kubisha kwamba huwa wananena lugha inayojulikana. Kina Petro wanena lugha 17 kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili. Sasa tumefika huko kwani kwa sababu tumegusa habari za Roho Mtakatifu katika mlango wa 14. Sasa leo hii makanisa yamedanganya watu yakiwaambia maana ya Roho Mtakatifu ambayo sio hiyo. Kwa hiyo lazima tuchimbe kidogo hizo habari. Anasema mstari wa 22 anasema basi hizi lugha ni ishara kwa si kwa wao waaminio bali kwa wasioamini, lakini kuhutubu ni kwa ajili ya wasio yao, si kwa ajili ya wasioamini. Kuhubiri si kwa ajili ya watu wasioamini. Kwa hiyo unapokuwa kanisani watu hawawezi wakahubiri kwa sababu pale watu wasioamini hawapo, ni watu ambao hawaamini. Kanisa tusome ule mstari anasema hivi, lakini anasema mstari ule wa 22, hii mstari muhimu sana, anasema hivi. Anasema na utafuta ulipoanzia. Lakini kuhutubu ambao ndo kuhubiri si kwa ajili yao wasioamini. Kwa lugha nyingine kuhutubu ni kwa ajili ya wanaoamini. Leo hii hawawezi wakahutubu kanisani kwa sababu watu waliojaa mle hawaamini. Wamekuja tu kutafuta miujiza basi.
Na mabaraka baraka. Kutafuta miujiza, kutafuta baraka sio kuamini hata siku moja. Hivyo vyote unaweza kutafuta hata kwa Kalimanzira akakupa. Kwa hiyo anasema hawawezi wakahutubu kwa sababu ndani ya kanisa hakuna watu wanaoamini. Hawawezi wakahubiri, watagusa vimistari viwili vitatu wataruka, wanabaki na Zaburi ya 23. Biblia yote inabaki imefungwa, hakuna chochote. Wengine wameamua kabisa kuitoa katikati yao. Wanatumia vitabu tofauti kabisa. Kuhutubu si kwa ajili ya wasioamini bali ni kwa ajili ya waaminio. Sehemu utakapoenda ukakuta watu wanasoma sura moja, wanaenda sura ya pili, wanaenda sura ya tatu, wanamaliza kitabu, hao ni watu wanaoamini. Na of course inaweza katokea labda wengine wakawa hawaamini, lakini lengo la hilo kanisa ni kuamini. Tunaendelea mstari wa 23. Anasema hivi, haya ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga wasioamini, je, neno la watu wasioamini lugha nyingine yao ni wajinga. Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Leo hii mtu ukisema kwamba kanisa la warokole lina wazimu, mtu alianza kusema ni wewe au ni Biblia imesema? Biblia ndio imesema. Biblia inasema ukiingia kwenye kanisa ukakuta watu wote wamepandisha masauti wanaenda kwa lugha, unatakiwa useme kwamba ni wanawazimu. Ndio Biblia imesema. Hiyo ni Biblia. Lakini leo ndicho watu wanachotafuta. Ndicho makanisa watu wakienda makanisani wanaenda kujawa na wazimu, na ni Biblia imewaita hivyo, sio mimi. Na anaendelea. Mstari wa 24, lakini wote wakihutubu. Mfano kama hivi ninahutubu, kabla kuna kijana mwingine amekuja amehutubu, mwingine akahutubu, anasema wakihutubu wakahubiri. Au na hivi mnahutubu kwa sababu kila mtu yuko anasoma neno, ameshika kitabu. Na ndivyo inavyotakiwa iwe. Kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote, siri za moyo wake huwa wazi. Mnajua mkiwa na neno la Mungu mtaweza kugundua mtu ambaye hana nguvu za Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ndio ni taa. Kwa hiyo unaona kwamba Roho Mtakatifu kulingana na neno la Mungu sio wale wazimu. Lakini wenzako wanakuambia Roho Mtakatifu akiwa amejaa ndio kubwabwaja. Biblia inasema ni wazimu. Sasa tuamini nani? Hawa wanaokuambia kwamba wakipiga kelele wana Roho Mtakatifu au Biblia inayosema kwamba wakipiga kelele wana wazimu? Biblia. Lazima tuseme wazi wazi. Basi tuendelee katika twende sehemu nyingine. Turudi kwenye mlango wa 14 pale. Tulikuwa tunafafanua vizuri zaidi kidogo. Mstari wa 14 anasema, mlango wa 14 Yohana 14 tunaendelea pale, anasema mstari ule wa 17 anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua maana anakaa kwenu na naye atakuwa ndani yenu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Hem, tuende katika Wakorintho wa kwanza pale pale tulipokuwa, tulikuwa Wakorintho wa kwanza 14, twende Wakorintho wa kwanza 3, anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 3. Yeah. Anasema mstari ule wa 16, anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 3:16 anasema hivi. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo unaona neno la Mungu ni lile lile. Kristo anasema atakaa ndani yenu, na Wakorintho wa kwanza nguvu ya Roho wa Mungu akinena kupitia kwa kinywa cha Paulo na akiandika, anasema Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Na anakaa ndani ya nani? Ya yeye aliyeamini. Unajua wakati mwingine haya maneno ukiwa unayafafanua hivi unaweza usione umuhimu na uzito wa haya mambo. Hebu tuangalie dunia ambayo imemkataa Mungu. Kwa sababu anasema dunia haimtambui. Zao la dunia sio mtambua Roho Mtakatifu wa Mungu nini? Zao lake ni nini? Ni ushoga. Zao lake ni nini? Ni uchafu ambao umeifunika dunia, ni uvaaji wa ovyo kabisa kwa sababu nguvu ya Mungu, ya usafi wa Mungu haipo katikati yao. Kwa hiyo wakati unayasoma haya maneno, unaweza kuona tu ni maneno ya kawaida, lakini madhara yake na matokeo yake ni makubwa sana. Huwezi kuniambia kwamba mtu leo hii kuna vijana wengi wanaishi kwa kuvuta madawa ya kulevya. Kuna watu wengi, wanaume wengi walevi, na sasa hivi hata wanawake. Hivyo hayo sio mazao ya Roho Mtakatifu, hayo ni mazao ya dunia. Kwa hiyo ni tuchague, je, Tunamchagua huyu Roho Mtakatifu akae ndani yetu, tukae katika usafi wa roho, au tuone ni jambo lisilo na maana sana, lisilo na umuhimu sana, tufanane na hawa watu wa dunia. Haya ndio mazao ya dunia. Haya ndio mazao ya dunia. Huwezi kwa mfano ukawa ni mtu uliyejazwa Roho Mtakatifu alafu ukawa mlevi hata siku moja. Roho Mtakatifu na ulevi havijai sehemu moja. Sehemu nyingine anasema katika Korinto twende pale, twende katika kitabu cha wa Efeso, wa Efeso pale mlango ule wa 4, wa Efeso 4 pale, anasema hivi. Hivi ni anasema Efeso ni 5. Ni 5:18 anasema hivi. Efeso 5 anasema hivi. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe roho. Hivi vitu viwili havikai sehemu moja. Akishakwambia usifanye hiki bali ufanye hiki, maana yake ukishafanya hiki, hiki kingine hukipati. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kutokulewa pombe, sio kubwaja na kupiga kelele makanisani. Alafu akitoka pale anaenda analewa mapombe yake. Hao watu wanaosikia wana wazimu kulingana na neno la Mungu. Wakitoka wanalewa mapombe vile vile. Vizuri tu. Lakini anakuambia tumejawa roho na anaitwa ni makanisa ya kiroho. Huo ni uongo. Kwa hiyo anasema msilewe kwa pombe, kwa mvinyo, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Ni vitu ambavyo kimoja kikiingia kingine kinatoka. Anaendelea katika kitabu cha twende katika Korinto wa kwanza 6:19. Tulikuwa kwenye Korinto wa kwanza 3 pale. Twende Korinto wa kwanza 6:19 anasema hivi. Korinto wa kwanza 6:19. Anasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe. Anasema mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili ya wanadamu, miili ya watu waliomwamini Kristo. Maana Paulo alikuwa anaongea na watu waliomwamini kanisa la Korinto. Anaongea na mimi na wewe. Anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unajua Mungu ni mwenye rehema sana. Angekuwa anatu adhibu sawa sawa na tunavyotenda, kwa kweli tusingesimama. Ndio sehemu nyingine za Daudi anasema, Bwana, kama ungehesabu makosa yetu, ni nani ambaye angesimama mbele yako? Lakini vile vile hata kama hesabu makosa yetu, sio kwamba anayaacha. Ni kama mzazi sio kwamba kila kosa analofanya mtoto unatakiwa umwadhibu, hapana. Kwa sababu lazima tuwe watu wenye rehema na neema kwa watoto wetu. Lakini mzazi mzuri ni yule anayemwadhibu mtoto wake. Usipomwadhibu ataharibika. Na shule ndio vile vile. Kwa hiyo tunataka kusema hapa ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Imejawa Roho Mtakatifu. Lakini katika kujawa na huko Roho Mtakatifu, hiyo miili hiyo hiyo ndio tunayotumia kufanya vitu vichafu. Vinywa hivyo hivyo ndio tunavitumia kutukana. Vinywa hivyo hivyo ndio tunavitumia kusengenya. Miili yetu hiyo hiyo ndio tunaitumia katika miili ya Wakristo, wanaitumia katika mambo mengi machafu, wanaitumia katika uasherati na uzinifu. Wakristo wanatumia miili yao kutoa mimba. Sasa humo humo ndo na Roho Mtakatifu anakaa humo. Unajua ni mfano wake ni nini? Ngoja tu tunatoa mfano kidogo ambayo ni mikali ili kusudi tuelewe. Ni sawa na mtu umo ndani ya chumba, umo ndani ya nyumba. Alafu aje mtu amwage kinyesi mle. Hizi dhambi tunazosema, huo uzinifu wa uasherati, huo utoaji mimba, huo ulevi ni vitu kwa Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye anakaa ndani yetu. Ni sana mtu anakuletea kinyesi mle, unakuwa unakaa nacho. Utakaa muda wote umeshika pua. Na sehemu nyingine Biblia inasema msimzimishe Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ana sehemu fulani, anafika sehemu fulani anakimbia, anabakiza ule muhuri tu, alama kwamba alishawahi kukaa. Kwa sababu alishapiga muhuri. Tumeshaona kwamba Roho Mtakatifu vile vile ni muhuri.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nasema ni rehema za Mungu. Akijua udhaifu wa mwanadamu. Lakini sio kwamba anasema je, watu hawa nitachukuliana nao hata lini? Mungu vile vile anafika sehemu fulani ana nani? Anachoshwa na matendo ya wanadamu, anachukua hatua. Na ndio sababu adhabu kubwa ya mwanadamu, adhabu kubwa kabisa kufanyika katika historia ya mwanadamu itafanywa na Mungu, wala sio shetani. Kwa hiyo tukijua kwamba Mungu ni mwenye rehema ndio. Tukijua kwamba Mungu ni mwenye msamaha ndio. Tukijua chochote, lakini lazima tukumbuke kwamba sisi tulioamini ndani yetu anakaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapoleta vitu vile vichafu, tunamletea harufu mbaya ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Sio kule kusema kwenda huko ukabwebweja maneno ukalala unapiga piga kelele ukasema ndo Roho Mtakatifu umemhudumia, hapana. Kumhudumia Roho Mtakatifu ni kule kusafisha mahekalu hekalu lake ambayo ndo miili yetu. Ndo miili yetu. Lakini tabia nyingine za Roho Mtakatifu, kiacha kwamba anakaa ndani yetu na tunavyokuwa anasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Biblia inasema. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapomletea vitu vichafu katika maisha yetu, yule Roho Mtakatifu, tunamhuzunisha. Tunamkimbiza kimsingi. Alafu kesho tunachokuta tukumhitaji hayupo. Roho Mtakatifu hayupo. Kwa mfano Sauli, Roho alikuwa anakuja juu yake, alafu anaenda afanya, Biblia inasema Roho wa Mungu akamwacha, akawa ameondoka. Kwa sababu matendo ya Sauli alikuwa anamuudhi Roho Mtakatifu wa Mungu anaondoka. Leo hii maisha ya Mkristo hayana nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu tumemhuzunisha, kwa sababu tumeletea vitu vichafu na yeye hawezi kukubali katika vitu vichafu, anaondoka, anaacha alama yake, anaacha muhuri. Anaacha muhuri lakini yeye mwenyewe hajai pale kwa sababu hapamstahili. Amina. Huo ndio ukweli, hatutaupata pengine, ni huu. Huu ndio wenyewe. Huu ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo imetupasa kuyajua haya na kuyaishi haya. Na ngoja niwaambieni, neno ambalo ni la faraja zaidi. Wakati mwingine haya ni maneno magumu. Ngoja niwaambie neno la faraja. Unajua ukweli tuuseme, wanadamu tunatenda dhambi kwa sababu hatujui ubaya wa dhambi. Sasa mtu kwa mfano anaingia katika makanisa, anaingia akiwa mtoto mdogo kama hao nao. Anakuwa anafikisha miaka 20, 30, hajawahi kuhubiriwa ubaya wa dhambi ya uasherati akiwa mtoto. Akienda akaifanya utamlaumu yule mtoto? Hapana. Kwa hiyo utakuta kwamba mara nyingi Wakristo wanatenda dhambi nyingine tu kwa sababu hawaijui kweli. Hawakufundishwa. Kabisa. Yani haoni ubaya wa kitu fulani. Lakini akishajulisha ubaya wa kile kitu akasikia mara nyingi, ni rahisi sana dhambi nyingine tunazifanya kwa sababu hatujui ubaya wake. Na kwa sababu makanisa yanazilea na kuzipalilia yakitafuta pesa yako, kwa hiyo hawezi kuambia kweli, kwa hiyo ni rahisi kwenda kuyakosea, kuyafanya yote haya mabaya. Kwa hiyo mara nyingi mimi nikiwa nahubiri au nikutana na mtu labda tunaongea mambo ya Mungu, nikiona mambo ya labda vitu kama dhambi anaona ni kitu cha kawaida nini, simuangalii kwanza, inaangalia yule anayemlisha uongo. Na ndio sababu hata Kristo alikuwa hana shida sana na wale Wayahudi wengi, alikuwa anawasaidia na wahubiri anafanya nini, lakini akikutana na walimu wao, wale walimu wa uongo, wale mafarisayo, alikuwa anawakasirikia sana. Hakuna wakati ambapo Kristo sehemu nyingine aliwaita wanafiki mara kama 8 kwenye sura moja ya Mathayo 23. Aliwaita wanafiki. Ndio sababu na mimi nikiwa hapa siwezi nikahubiri bila kuwagusa watu wa makanisa hapa. Wanaowahubiri watu uongo. Wanawaambia maana ya Roho Mtakatifu ambayo sio. Tumetoka kuona kwamba huku kunakoitwa kunena kwa lugha ni wazimu. Biblia inawaita ni wazimu, ni watu waliojawa na wazimu. Sasa wewe unawatoa watu nyumbani unawaambia kwamba wakusanyike uwajaze wazimu, alafu wakupe na sadaka, alafu anaondoka. Akitoka pale akafanya madhambi yake yote. Ana haki. Lakini sisi tuko hapa tunasikia kweli eti. Tunasikia kweli. Kwa hiyo tuangalie tabia nyingine za Roho Mtakatifu afu tutoke katika hicho kipengele. Anasema Twende katika kitabu cha Efeso. Roho Mtakatifu ukiacha kwamba tumeona kwamba ni kama upepo inakaa ndani yetu, hata sehemu nyingine Biblia tutaona, tutakutana naye mbele kidogo, anasema atatufundisha ile kweli. Lakini kabla ya kwenda huko, hebu tuangalie Roho Mtakatifu ndio sehemu, msikia hii hoja. Tulisha kufundisha wakati tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. Roho Mtakatifu vile vile ni ndiyo sehemu ya Mungu. Mungu yuko katika ule utatu. Mungu Baba yuko mbinguni. Kimsingi ndo makazi yake, ndio kiti chake cha enzi. Kazi zake anazifanya duniani ndio. Katikati ya watu waliomwamini. Kristo vile vile. Lakini katika hizi nafsi tatu za Mungu, hii nafsi ya tatu ya Roho Mtakatifu ndiyo nafsi ya Mungu ambayo imeachwa katikati na Wakristo. Kwa hiyo tunaishi na Mungu wetu, lakini hatuishi na Mungu katika ukamilifu wake. Tunaishi na Mungu katika nafsi ya Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo Biblia inasema ni muhuri wa Mungu umepigwa pale katika mioyo ya wanadamu. Ndio muhuri. Sehemu nyingine inaitwa arabuni. Arabuni ni kama kishika uchumba. Mtu akienda kuchumbia binti kuna pesa inaitwa kishika uchumba. Sasa ukisema kwamba ameshaoa kabisa, hapana. Kwa sababu sio mke wake. Lakini vile vile ana haki juu yake, ana asilimia fulani katika haki ya ule uchumba ule, ile ndoa ina asilimia fulani. Na anaweza kaenda kushtaki kwamba mimi nimeshaweka kishika uchumba alafu ameozwa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ana haki ya kuwa na wivu vile vile. Sasa Mungu tutakapokombolewa katika hii miili inayoharibika, tutaishi na Mungu katika ukamilifu wote. Lakini wakati bado tunaishi katika miili ili hekalu hili, Roho Mtakatifu ameletwa kae humu kama kishika uchumba ili yani kama sehemu ya moja ya tatu ya Mungu, ili kusudi zile sehemu mbili zikamilike wakati kutoka katika hii miili. Ndio Biblia inasema. Hem, some katika kitabu cha Efeso mlango wa kwanza mstari ule wa 13. Tu ni kujikumbusha tu, tulishawahi kusoma. Waefeso 1:13 anasema hivi. Anasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, maana inakuja na habari ya kusikia, habari njema za wokovu. Hiyo vitu vinakuja baada ya mtu kuwa ameokoka. Tena mmekwisha kumwamini yeye, kuna kuamini, tushaona hapa pote hakuna mambo ya sadaka. Hapa pote hakuna mambo ya kunena kwa lugha, ni imani. Na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Biblia inasema mstari wa 14 pale, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Arabuni ndio kile kishika uchumba. Lugha nyingine ya hilo neno arabuni ni kama hela unayotanguliza, wanaita down payment. Unataka kununua kitu, unatanguliza hela fulani, unashika kile kitu alafu baadaye unamalizia. Kwa hiyo anasema ndiye arabuni ya urithi wetu ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa na utukufu wake. Yaani kama Mungu amefanya amelipa. Anataka kutuchukua tuwe wake, lakini bado tuna vipengele vya kidunia dunia. Kwa hiyo analipa kishika uchumba, analipa arabuni, anamweka Roho Mtakatifu, lakini hajakamilika katikati yetu. Ndicho Biblia inachosema. Na anaifafanua, ukiona kitu kinaonekana sehemu nyingi kwenye Biblia manake ni fundisho kubwa hilo. Tuliona pia katika kitabu cha Efeso mlango wa 4 mstari wa 30. Efeso hiyo hiyo 4:30 anasema hivi. 4:30 anasema hivi. Anasema wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri katika siku ya ukombozi. Kitu kilichotiwa muhuri ni kitu halali. Document ukitaka document au nyaraka fulani ziwe halali zipigwe muhuri. Kwa hiyo Mungu ametupiga muhuri kwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Na tulilinganisha Biblia, kuna makanisa ya Jumamosi anakuambia muhuri ni Sabato. Biblia haijawahi kusema hizo habari hata siku moja. Sasa kuamua wewe mwenyewe ukajiamulia tu unasema muhuri wangu ni Sabato, mwingine anasema muhuri wangu ni Rozari, mwingine anakuambia muhuri wangu ni msalaba na nini. Unaweza ukajiamulia, haina ubaya na utajidanganya tu kwa muda mrefu, lakini Biblia iko wazi na huwezi ukabishana na Biblia by the way. Ninaweza nikawa ninahubiri peke yangu hivi, hakuna mwingine anayehubiri kama hivi, lakini nina ujasiri 100% kwamba ninawazidi na wanadanganya, mimi nasema kweli kwa sababu nasoma maneno ya Mungu.
Wao watakwambia muhuri ni Jumamosi, haikuandikwa popote. Biblia inasema muhuri ni Roho Mtakatifu aliyepatikana kwa kuamini na kusikia, kusikia na kuamini neno na kulikiri jina la Yesu Kristo ndio muhuri. Sasa wao kwa muhuri wao ni kitu kingine, basi wameamua. Lakini kwa jinsi ya Biblia ni tofauti. Kwa hiyo hakuna haja ya kudanganyana au kudanganywa na hao. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Uzuri wa neno la Mungu unaweza kubishana nalo sana lakini litasimama. Na unaweza kwenda kupiga kelele ukachapisha na vitabu vingi lakini hatimaye vile vitabu vitaungua. Neno la Mungu litadumu. Kwa hiyo tunapohubiri kwa neno la Mungu na Mungu anachokisema tukakisitiza hicho, tunakuwa na ujasiri kweli kweli. Hata kama sitapata watu 200 wa kuniunga mkono, I don't care. Maana neno la Mungu ndio limesema hivi. Yaani Biblia inasema tunapokuwa upande wa Mungu, hata kama uko peke yako unakuwa majority, yani unakuwa ndo mko wengi zaidi kuliko hata wangekuwa mabilioni ya binadamu, anasema hivi. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa pili tumesema mstari ule wa 22, Wakorinto wa pili 2:22. Hivi ndo Wakorinto wa pili 2:22 haipo bwana. Ngoja tuangalie. Nafikiri ni Wakorinto wa kwanza 2:22 anasema hivi. Wakorinto wa kwanza huu mstari okay, nitautafuta wakati mwingine. Kama kuna mtu atakuwa ameupata, sasa tushawe kusoma huu. Lakini ngoja ni utafute ili kusudi tuweze kukamilisha. Nitafute kutokea sehemu nyingine. Nasema 1:22 Wakorinto wa pili 1:22. Haikuwa mbili, ilikuwa moja. 1:22 anasema hivi. Kwa sababu mbona sijaupata tena? Hatujaupata tena. Okay. Basi tutauacha lakini tumeona sehemu nyingi. Tumeona katika Waefeso 4:30, tumesoma katika Waefeso 1:13 na 14. Lakini na sehemu nyingine hii ningetamani tupate, lakini nitautafuta baadaye. Lakini hatuhitaji kukamilisha kila mstari, neno la Mungu liko wazi. Lakini tunaenda sehemu nyingine, tunaenda katika hoja inayofuata. Tunaenda katika hoja inayofuata. Inasema Biblia inasema tuisoma, turudi katika kitabu cha turudi katika Yohana 14 pale. Huu mstari tuache kwa wakati. Yohana 14 tuanzie tuende mstari wa 18 mpaka 20, anasema hivi 18 mpaka 20 anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi niko hai ninyi nanyi mtakuwa hai. Mstari wa 20, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Hapa hoja tunayopata kubwa anasema hoja ya pili kwa leo. Tukiacha ya Roho Mtakatifu. Anasema kwa sababu Kristo anaishi na sisi tunaishi. Anasema kwa sababu mimi niko hai, Kristo alikuwa anaambia wanafunzi wake. Kwa sababu ya uhai wa Kristo, tutaona katika mlango wa 15 anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Anasema kila tawi tawi ambalo haliko ndani ya mzabibu linanyauka. Kwa hiyo anasema kwa sababu Kristo ni hai na tumeshikwa katika Kristo, tumeungana na Kristo, basi na sisi tunakuwa hai. Uhai wa Kristo ndio uhai wetu. Na anasema yeye yuko katika Baba. Kwa hiyo Kristo sio kusema kwamba ni Kristo.
Peke yake, lakini ni katika ule utatu mtakatifu. Na ndiyo huyo Roho wa Mungu ambaye tumetoka kusoma habari zake kwa undani zaidi. Hiyo ilikuwa ni hoja fupi, tutaendelea mbele baada ya hiyo. Sitaisisitiza sana. Na by the way, uhusiano wa uhai wa Kristo ni kufufuka kwa Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, sikuwa nimeamua kwenda huko sana, lakini anasema tazama nilikuwa nimekufa lakini sasa niko hai hata milele. Kwa hiyo uhai wetu, uzima wetu una uhusiano na kufufuka kwa Kristo. Na kufufuka kwa Kristo. Leo hii kuna imani nyingi. Nilikuwa nataka kuachia hapo lakini wakati mwingine vizuri tupambane na hizi imani za uongo. Kwa sababu sehemu kubwa ni imani za uongo. Kuna watu wanakuambia Kristo hakufa, sehemu nyingine wanakuambia Kristo hakufufuka. Na Paulo anauliza katika mlango wa 15 kama mnakumbuka kwenye Wakorintho wa kwanza. Anasema sasa kama Kristo hakufufuka basi hakuna, anasema imani yetu ni bure. Kwa sisi tulioko hapa tunaweza kuona sio tatizo, lakini kuna sehemu nyingi, kuna imani nyingi za watu wanakataa kifo, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa sisi tulioko hapa na maybe sehemu kubwa ya Wakristo wa Kitanzania sio tatizo kubwa, lakini sehemu nyingine ni tatizo kubwa sana. Na sio hao tu, hata kuna watu wa imani nyingine wanakuambia habari za Kristo hawatambui. Kwa hiyo kama hamtambui Kristo hatambui na kufa na kufufuka kwake. Lakini uhai wetu uko una uhusiano na kufufuka kwa Kristo. Na yeye anasema kwa sababu mimi niko hai na ninyi mtakuwa hai. Kama angekuwa hayuko hai basi sisi tusingekuwa hai. Hem, tuende katika hoja inayofuata, tuende katika Yohana 14 tena. Anasema tuanze kuanzia mstari wa 22 mpaka 23, anasema hivi. Yohana 12 22 14 22 25 anasema hivi. Basi Yohana 14 21 nimeiruka kwa nini? Kwa sababu tushaihubiri wakati tunahubiri wiki iliyopita. 21 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika yeye ndiye anipendaye. Huu nilihubiri. Nilihubiri pamoja na mlango na mstari wa 15 wiki iliyopita uliokuwa unasema mkinipenda mtashika amri zangu. Kwa hiyo huu nilishahubiri. Twende mstari wa 22 anasema hivi: Yuda ambaye sio Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Huu mstari wa 23 pia tulihubiri. Kwa sababu alijibiwa Yuda anamuuliza, sio Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti unakumbuka aliondoka kwenye mlango wa 13 akaachana na hili kundi. Ndo wako ameenda kufanya mbinu za kumsaliti. Sasa huyu Yuda mwingine anamuuliza anasema kwa nini inaonekana una tabia, yani unapenda penda kama kushughulika na wachache sio kwa ulimwengu. Kristo anajibu anasema ni kwa sababu ulimwengu haunijali mimi. Angalia jibu alilowaambia, alilomjibu. Mstari wa 25 Yesu akajibu akasema, akamwambia mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Anasema tunajidhihirisha, tunashughulika na hao kwa sababu wametupenda, kwa sababu ninyi mmetupenda. Ulimwengu hatushughuliki nao kwa sababu hautujali. Ulimwengu haumjali Mungu, haumjali Kristo. Haumjali Mungu, haumjali Kristo. Kwa hiyo anasema sina haja ya kujishughulisha nao vivi. Sina haja na kujishughulisha nao. Kwa hiyo ukiangalia ni kama alimjibu tofauti kidogo na swali alilomuuliza. Huyu alimuuliza anasema inakuwaje unajidhihirisha kwa wachache kwetu tu peke yake? Yesu anamwambia mtu akinipenda na Baba yangu atampenda naye atakuja kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo ni kutokana na upendo. Leo hii tukitaka nguvu za Kristo, nguvu za Mungu, maombi yetu, mahitaji yetu, tumpende Kristo na kumtumikia. Na kulishika neno lake. Leo hii watu wanatafuta njia za mkato. Wengine anasema anapeleka sadaka, mwingine anasema ana sindo kule kunena kwa lugha sana, mwingine maisha tu fake fake ya uongo uongo, lakini hapana, anasema ili kusudi niweze kujidhihirisha kweli. Niweze nguvu zangu ziweze kuonekana. Mkiomba niweze kujibu. Niwalinde, niwatunze, nifanye nini? Ni kwamba lazima mnipende na kunitumikia.
Hakuna shortcut. Leo hii unaweza kupeleka injili kama unapelekea injili kwa watu. Mnafika pale anakwambia mimi ninachotaka naomba mniombee tu. Nina matatizo haya na haya. Ukimwambia habari za Kristo kuja katika maisha yake hataki. Tuombee tu peke yake. Na ukitaka kumwambia neno la Mungu hataki. Mfano mmoja tu tuliwahi kwenda sehemu wakakusanyana wengi kweli. Walikuwa watu kama 10 na kitu. Tulivyoanza kuhubiri wakaanza kuchomoka mmoja baada ya mwingine. Kuchomoka baada ya mmoja mwingine. Wakati wanaitana mimi nilikuwa nishajua hii hapa hiki kikao hiki kitaharibika hiki. Njoni tuombewe, njoni tuombewe mwenye, yani kama vile mwenye shida zake na nini. Watu wanataka Kristo ajidhihirishe kwao wakati hawataki kumtumikia kwa sehemu yake. Ndio sababu huyu Yuda anamuuliza anasema inakuwaje sasa wewe unataka kujifunua na kuwa yani unataka kufanya kazi na watu wachache, hao wengine hujihusishi nao. Anasema kwa sababu hawataki kunitumikia, hawataki kuwa sehemu yangu. Sasa watu wanataka ni kama kumuibia, yani haina tofauti na yule mwanamke ambaye Kristo alikuwa na huduma na hudumu alafu mwanamke akaenda kiujanja ujanja akamshika pindo lake la vazi. Yule mtu alipata sio kwa sababu alipata muujiza wake, ni kwa sababu ya imani yake. Na alikuwa na moyo mzuri yule. Lakini leo watu sivyo walivyo. Wanataka waende wafanye ujanja wapate huduma ya Kristo lakini hawataki habari za Kristo. Sasa haiwezekani. Mungu anajua zaidi kuliko wewe. Unaweza kumdanganya ukazunguka huku na huku ni unafiki. Biblia inasema Wakristo wanafanya unafiki kama walivyokuwa wanafanya Mafarisayo. Walikuwa wanafiki. Sasa uwezo kumfanyia unafiki Mungu akakubali. Anaweza akakubali. Hem tuende maeneo mengine tuweze kuthibitisha hii habari. Na sio kuthibitisha kwa lengo kwamba labda watu wakubaliane nayo, hapana. Ni ili kusudi iweze tuweze kuielewa na iweze kufanya kazi katika maisha yetu. Hem tuende katika kitabu cha Yohana hiki hiki, mlango ule wa 17. Twende Yohana 17, tusome mstari wa 8 mpaka wa 9, anasema hivi. 17 8 9. Anasema hivi. 8 mpaka 9 Yohana 17 anasema kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mstari wa 9. Unaona sababu anasema anawasifia hawa kina Paulo na akina Petro. Anatuhusifia na sisi. Anasema umenipa maneno na mimi nimewapa, wameyakubali, wamesadiki. Hawa watu hawahitaji maombi bila kumpokea Yesu. Hawa ni watu ambao wamepokea habari za Kristo zimeingia katika mioyo yao. Mstari wa 9 anasema hivi, mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, nao na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Sasa ameanza nyuma. Anasema ni kama hili ndio litakuwa liwe jibu la alilotakiwa kumpa yule Yuda. Yuda alimwambia, inakuwaje wewe unajidhihirisha kwa wachache tu, wengine wote hujidhihirisha? Sasa jibu anasema ni kwa sababu wamepokea neno langu, wamelikubali, wamelisikia. Na mbele kidogo anasema kwa jinsi hiyo na waombea hao, siombee ulimwengu. Kristo anaombea ulimwengu wote. Kulingana na neno la Mungu, mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu. Kristo anaombea ulimwengu. Lakini ndicho watu wanachoamini. Mungu yuko mbele anatuombea, Kristo yuko mbele ya kiti cha rehema. Kristo anasema mimi siwaombei ulimwengu. Ndio amesema. Ndio anachosema. Kimsingi. Sawa, Mungu ukisoma sehemu nyingi kwenye Biblia, kaza kwenye Zaburi sehemu nyingine anasema Mungu furaha yake ni watu wote waifikie toba. Kwa kiasi fulani anaweza kama anaiombea dunia nzima iweze kuokolewa. Lakini sio kule kuwapa mahitaji yao katika uchafu wao. Kama anaiombea dunia basi anaiombea iweze kuokolewa, iweze kumpokea Kristo. Lakini sio hii kwamba Mungu yuko anaenda kutubariki, anaenda kutukinga na matatizo na magonjwa na nini, anailinda sijui dunia na Tanzania na wapi. Hapana, Yesu anasema mimi nawaombea ni wale walionisikia peke yake. Ndicho alichosema.
Wazi wazi. Anaendelea anasema hem tuende katika kitabu cha badala ya kuwaombea walimwengu, some katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza pale. Ufunuo 1:7 anasema hivi. Watu wanaamini kwamba Kristo anaombea dunia na dunia iko mikononi mwa sawa, lakini tuangalie mlango wa kwanza Ufunuo 7 anasema hivi. Ufunuo 7 Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 7 anasema hivi. Tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kabila zote za dunia Kristo anapokuja zinaomboleza. Wanaomboleza kwamba matatizo yamekuja kwao. Sasa hao watu sio hawawezi kuwa wako katika hali nzuri na Kristo. Kristo hawezi akawa yuko anaombea hao watu ambao akija wanaanza kuomboleza ni kama amepata msiba hawa watu. Na ndio sababu Yuda anamuuliza anasema inakuwaje unajidhihirisha kwa wachache? Anasema kwamba hawa hata nikijidhihirisha wataomboleza, wako wanaomboleza kwa habari zangu, mimi nikija wanaomboleza. Sasa nitakuwa nashughulika nao kwa ajili ipi? Lakini makanisa yanawafundisha wanadamu maneno mengine. Okay, yale wanayoambia wanayowahubiri yanaweza kawa yanawavutia masikio, lakini ni kujifurahisha, ni kujidanganya. Unajua ukijidanganya, unajua kuna kamsemo anasema wanasema paka unajua huwa wanasema simba ni paka mkubwa. Ni jamii ya paka wale. Wanaitwa feline. Sasa paka naye anaweza wanamwambia kuna paka alikuwa si ana matatizo ya kisaikolojia. Akijiangalia kwenye kioo haoni kama ni paka, anaona ni simba kubwa. Anajifurahisha anasema ili mimi kumbe ili simba lote kumbe mimi. Kumbe ni kapaka kadogo tu. Sasa Wakristo nao anaweza akatoka pala anasema Kristo yuko mbinguni anatuombea na nini, lakini Biblia inasema atakapokuja watakuwa wanaomboleza, ni msiba umewapata. Ndicho Biblia inachosema. Na haiwezi kasema hivi alafu ikafika sehemu nyingine ikasema tofauti, itakuwa inadanganya. Biblia inasema neno moja. Hasit. Anasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24, Mathayo 24, Mathayo 24 mstari wa 30 Biblia inasema. Injili ya Mathayo mlango wa 24 mstari wa 30 anasema hivi. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, huyo ni Kristo, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Haya maneno, hii mistari tuliyosoma na hii Mathayo 24 na Ufunuo 1:7 inajibu swali kwa nini lile aliloulizwa na Yuda wa pili yule, kwamba kwa nini unashughulika na wachache? Jibu ni kwamba hawa watu hawanipendi, hawanitaki. Hata nikija kwao wanaomboleza. Kwa hiyo nitakuwa nashughulika nao ni kufanya nini? Sina cha kuwafanyia. Kwa hiyo ndio jibu lake. Hem, tumalizie kwa hoja ya na moja wapo hapa. Tusome mstari ule wa 25 mpaka 26. 25 mpaka 26. Nasema hivi. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo Roho msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Tusome tena pale anasema hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo Roho anasema huyo Roho ametumia neno msaidizi lakini tumesema Biblia inamuita mfariji. Huyo Roho mfariji, Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu, hoja tunaipata hapa, Roho Mtakatifu haji kufundisha vitu vipya. Kulingana na Kristo anakuja kufanya kukumbusha yote ambayo Kristo aliyasema ambayo ndio Biblia yake. Leo hii Makanisa na Wakristo kwa ujumla. Akitaka kuanzisha fundisho la uongo au kudanganya, anakuambia Roho kaniambia. Ndiyo sio? Ndiyo majibu ya dunia ya Wakristo. Roho kasema hivi. Roho amenionyesha wewe ndio utakuwa mke wangu mtarajiwa si nini. Biblia haijasema hivyo. Utaratibu wa kumpata mke, mchumba, mume, vyovyote vile uko katika neno la Mungu. Sio vitu vya kuoteshwa. Kulingana na neno la Mungu, Roho atakachokuja, tumetoka kusoma, atakuja kutukumbusha yale ambayo Kristo ameyasema. Atakuja kunena neno la Kristo. Tusome katika Yohana 16, analirudia Yohana 16 13 mpaka 16 anasema hivi. Yohana 16 13 mpaka 16 anasema hivi. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kweli kwenye kweli yote, kwa maana hata nena shauri lake mwenyewe. Unaona kwamba hata kuja na ujumbe tofauti. Lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Anaifafanua mstari wa 14 anasema hivi, yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Unaona kwamba anarudia mle mle alichokisema Kristo. Kama ni habari za wokovu, atakuja anasema wokovu ambao aliusema Kristo. Haji kufundisha vitu vingine. Lakini leo hii wote ni mashahidi kwamba makanisa mtu anakuambia nilikutana na Roho Mtakatifu akaniambia hivi na hivi na hivi. Hapana. Sicho alichosema takuja ananena sawa sawa na siku moja niliwahi kuona kuna kanisa moja liko huko Karagwe. Si kama bado linaisha au lishakufa. Kuna tena ni mtu namfahamu ni kivi. Namjua. Nishawahi kuonyesha video ya yule mtu. Alikuwa ni mchungaji, si anachunga kanisa. Akaenda akaanza kufanya uzinifu na mke wa mshirika wake ambaye alikuwa amemchagua kuwa sijui mzee wa kanisa. Kwa hiyo kitu cha kwanza wanachoanza wanawapandisha vyeo. Anaweza kawa sijui ndio muimbishaji mkuu wa kanisa. Wanawapandisha vyeo. Anamtoa kwenye mikono ya kule kwake nyumbani kule, anampa cheo cha kanisa. Baada ya hapo akasema Roho alinionyesha. Na eti wakati Roho anamuonyesha huyo mchungaji, hiyo video iko kwenye mtandao na mkuu wa wilaya alienda pale. Akaenda nadhani aliwaita polisi wakawakamata. Kwa sababu walikuwa kama walikuwa wanafanya maki halikuwa kosa la kiimani tu, lilikuwa pia kosa la kijamii. Sijui kama walipata sheria kuwafunga, maki vyovyote vile ilivyo. Sasa eti yule aliyekuwa mwanamke aliyekuwa wanafanya naye uchafu ule, na yeye anakuambia alionyeshwa. Na huyu naye akaonyeshwa kwamba wakaja wakakutanisha zile jumbe mbili wakaona kwamba Roho Mtakatifu amenena nao. Alafu anataka kumdanganya na yule mkuu wa wilaya akubaliana, akasema hapana, sikubali, mnadanganya. Sidhani kama yule ni Mkristo, kwa sababu vitu vingine ni hekima tu ya kibinadamu. Sasa uzinifu leo Yesu amesema, anasema kama jicho lako tu likikosesha lingoe. Sasa Roho Mtakatifu anakuja na kufundisha uzinifu. Huyo ni Roho Mtakatifu na yuko kanisani. Lakini ndicho anachofundisha. Akitaka tu kudanganya anakwambia Roho Mtakatifu amenionyesha. Hem, tusome katika kitabu cha Galatia mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 19 mpaka wa 9, mistari miwili tu. 8 na 9 anasema Galatia mlango wa kwanza, Galatia 1 8 mpaka 9 anasema hivi. Galatia 1 8 9 anasema hivi. Anasema lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni, maana wakati mwingine wakishindwa kumsingizia Roho Mtakatifu wanasingizia malaika. Atahubiri ninyi injili yoyote isiyo hiyo niliyowahubiri na alaaniwe. Yaani akija mtu mwingine akaja na mambo mapya fulani. Leo kuna injili za utajirisho, sio za Kristo. Zimetokea huko huko. Unaambiwa sijui Mungu amenituma sijui baraka za nini sijui vitu gani, sio za Kristo. Watu ambao hawajawahi kumwamini hata Kristo. Kwa hiyo anasema hata kama atakuja ni malaika akataka kuwahubiri injili iliyo tofauti na hii, huyo mtu na alaaniwe. Hata kama ni malaika, huyo malaika ni malaika wa giza. Mtu sasa turudi pale tumalizie, naona tutamaliza huu mlango leo, lazima tumalize. Na mambo mengi lakini itabidi tumalize. Hoja inayofuata inapatikana katika mstari wa 27 mpaka 29 inayosema amani ya Kristo sio sawa na amani ya dunia. Amani ya Kristo na amani ya dunia ziko tofauti. Anasema katika mstari wa 27 anasema amani nawaachia, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Leo hii amani ya dunia ni mtu kwenda kunywa pombe. Akasikia amesuhuzika. Amani ya dunia ni mtu kwenda akaishi katika uzinifu, ni michepuko, ni nini. Hiyo ndo furaha ya dunia. Ndio amani, ndo anakwambia ndo anafaidi dunia. Lakini Kristo anasema ya kwangu iko tofauti. Leo hii katika Kristo kufunga, unaweza kufunga umeshinda umefunga ikawa ni amani kuliko hiyo ambayo dunia inakuwa. Kwa Kristo kushinda umefunga ni amani kuliko kushinda unakunywa pombe. Lakini kwa dunia ni kinyume chake. Kwa hiyo hiyo ni hoja ambayo tunaipata pale, nitakuja kuihubiri zaidi kwa sababu ilikuwa na maandiko mengi lakini naomba tumalize tu huu mlango. Kusudi wiki ijayo tuende mlango wa 15. Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi, sitaenda pale, Wafilipi 4:7 nisha kufundisha habari za furaha na amani. Anasema amani niwapayo ninyi ni amani ya Mungu inapita ufahamu. Yaani usingetegemea kwamba katika kutumika, katika kuja kanisani kama hivi ndio unapopata amani. Leo hii kuna watu wako katika mabaa wamekaa mbele ya viti virefu wanakunywa pombe Jumapili wanasikia raha yao. Hiyo ndio amani ya dunia. Ndio furaha ya dunia. Mtu tutoke hapo twende katika hoja ya kufunga inayopatikana katika mlango wa 30 na 31 inayosema mkuu wa ulimwengu huu ni shetani. Mkuu wa ulimwengu huu ni shetani. Leo okay. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Lakini yule okay, ngoja nitoe mfano mzuri. Mfano mzuri ni kama mtu akaenda akajenga nyumba. Akajenga nyumba, baada ya kujenga ile nyumba akaipangisha. Unaweza kusema aliipangishaje? Ile nyumba aliyepanga ndo anakuwa anaisimamia, ndo mwenye mamlaka. Anaweza kapanga ndani ya nyumba, hapa niweke kochi, hapa niweke kitanda, hii nyumba nifunge saa fulani, nifungue saa fulani, lakini sio mali yake. Dunia sio mali ya shetani, lakini shetani ndio anaiendesha dunia. Biblia inasema katika mlango wa 30, mstari wa 30 anasema hivi. Anasema hivi. Twende pale kwenye Yohana 14:30 anasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana iwaje mkuu wa ulimwengu huu wala hana kitu kwangu. Mkuu wa ulimwengu huu. Mtu mkuu maana yake ni mtu mwenye mamlaka. Sasa hakuwa anamaanisha kitu kingine. Kristo alikuwa anasema anakuja shetani na mamlaka zake. Alikuwa anakuja na hawa wa Mafarisayo kwa ajili ya kumshika, na pale ilikuwa ni vita kati ya Kristo, kati ya Mungu na shetani. Sasa katika ulimwengu ndio Yesu akasema ufalme wangu sio ufalme wa dunia hii. Maana huu ufalme una mwenyewe mwingine. Je, ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Lakini na Biblia inasema ukisoma katika sehemu nyingine kwenye Agano la Kale, anasema hii dunia Mungu aliwapa wanadamu, wanadamu akamkabidhi shetani. Mungu alikuwa amemweka Adamu ili kusudi aitunze hii dunia, aitawale na kuitiisha. Sasa ni kama mtu baba umeenda umejenga nyumba, baada ya kujenga ukampa mwanao, mwanao akaenda akawapa majambazi wakawa wanakaa humo wanafanya vitu vichafu. Ndicho kilichotokea. Mungu alimpa mwanae ambaye ni Adamu na Eva. Sasa haraka haraka wakaigawa kwa shetani, shetani akaitawala. Kwa hiyo anasema anakuja mkuu wa ulimwengu huu. Tulinganishe na mistari mingine michache. Tulishawahi kuona Yohana 12:31 anasema hivi. Yohana 12:31 anasema, Yohana 12:31 anasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Alikuwa anaongelea habari za Roho Mtakatifu, alikuwa anaongelea habari za shetani. Na unaweza kusema labda haiko wazi. Twende sehemu nyingine, twende katika Yohana 16:11. Yohana 16:11 anasema hivi. Anaifafanua. Yohana 16:11 anasema hivi. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Unaona anayehukumiwa ni mkuu wa ulimwengu huu ambaye ndio shetani. Kristo alipokuja akamaliza kazi ya msalaba, akamaliza kujitoa nafsi kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Biblia inasema alimhukumu shetani na walimwengu wote. Tuliona kwenye mlango wa 12 wa kitabu cha walimwengu wote ambao hawamwamini Kristo. Kwa hiyo anasema mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo akimuita mkuu wa ulimwengu na wewe huwezi kumuita mwingine, vyote vile atakuwa ni mkuu wa ulimwengu huu. Anasema katika twende katika wa Korinto wa pili 4:4. Anasema hivi, Wakorinto wa pili 4:4. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 4 anasema hivi. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 4 anasema hivi. Anasema kuanzia mstari wa 3 anasema lakini ikiwa injili yetu imestirika kwa hao wanaopotea, mstari wa 4 anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Biblia inamuita shetani Mungu wa dunia hii. Kristo anasema mkuu wa dunia hii. Mipango inayoendelea, mipango ya dunia hii, ina mipango mingine, inapanga namna ya kuongoza mamlaka za dunia, kutoa elimu za dunia hii, kutoa afya za dunia hii, kutoa ulinzi wa dunia hii na nini. Hivyo vitu vyote kulingana na neno la Mungu, kiongozi wake ni shetani, ni Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo tungeweza kujifunza mambo mengi sehemu nyingine, lakini anasema katika Yohana wa kwanza mlango wa 5:19 anasema dunia hii hukaa ndani ya yule mwovu. Sitaenda pale Yohana wa kwanza 5:19. Kwa tumeona yote hayo, tutaishia hapa. Baba mbinguni nakushukuru kwa maana fadhili zako. Asante kwa kutuongoza na kumaliza huu mlango wa 14. Kristo tunaomba maneno haya yakaweze kuzama ndani ya mioyo ya nyama, katikati ya watoto wetu, katikati ya wakubwa, tuweze Mungu wa mbinguni kukua na kujifunza zaidi kwa ajili ya utukufu wako. Tunakushukuru Mungu wa rehema katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyewe tunapokea. Amen.